Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Nimefarijika na baba paroko mempa moyo. Baba Padri Madata, paroko yetu mpendwa, viongozi wa jumuiya, viongozi wa serikali wa kata na serikali ya kijiji waliowakilishwa na Mheshimiwa Diwani, ndugu zangu katika Kristo wa parokia ya Maria, watoto wa marehemu Theodora Ntogwa Matangwa, wanaukoo wa marehemu Mzee John Beato Simpemba wote, wanaukoo wote wa marehemu Mzee Matangwa Matayo, wanaukoo wote wa marehemu Misoji Mageni Fungo ya Ngoso, mkiongozwa na Mama Sandara na mjomba Soga, wanaukoo wote wa tunda la marehemu Chifu Kwiyukwa, wananchi wenzetu wa Maria, marafiki wote mliopo na wale mioyo yao na nafsi zao zipo nasi katika siku hii ya leo. Napenda kutambua na kutoa shukurani kwa mashirikiano ya wakwe zetu wawili ambao wako Uingereza, mme wa Anastasia Mzaa Beato Simpemba ambaye ni Mr. Mark Fincham, mme wake Mary Beato Simpemba, Mr. Matthew. I wish to extend my highest gratitude and appreciation for you being allowed by your husbands to be in presence on this funeral day. I wish to say thank you very much to your husband. Nimesema hayo kwa sababu ananukuu hapa, lakini mkisukuma nayomba sebabize na rubango lutale kolonguno bakwilima bazunike mwize kunaga mayu ingo yake ngamwelelo tarehe 18. Kwa moyo wa upendo na shukrani, kwa niaba ya familia ya marehemu dada yangu pamoja na familia ya shemeji yangu Mzee Beato Simpemba, natanguliza neno la shukrani na nasema asanteni sana kwa umoja wenu na kwa matendo yote ya utu na binadamu ambayo mmemzawadia dada yangu katika maisha yake ya uhai wake. Shukrani za pekee nazitoa kwa mapadri ambao mmekuwa marafiki wake wa kiroho na mmemsaidia kuishi maisha ya kuishi imani yake hadi Mwenyezi Mungu amemwita. Nasema asanteni sana kwa sababu uhai wake hapa duniani, dada yangu, mama watoto wote au tumbo lake limetwaa, na mama watoto wote wa ukoo wa Mzee Mpemba ni wengi kweli kweli. Duniani kuitwa binadamu wa Mwenyezi Mungu na kuitwa ni mtu mcha Mungu na kuitwa ni mtu wa watu mwenye utu kwa jamii ya ukoo wa familia ya watoto na wajukuu wa wito huu una sifa zake maalum. Baba Padri Paroko, Padri Madata, tunakushukuru sana kwa jinsi umewasilisha salamu za viongozi mapadri. Ni vigumu sana mtu kujitambua, lakini ukisifiwa na kusemwa, basi ujue ulikuwa ni kioo cha jamii. Asante sana kwa kuwa umetupa somo la maisha ya dada yetu, mama yetu, bibi yao hawa mwanaukoo. Ninawaomba yaliyozungumzwa na padri, mafundisho yote ya mapadri yaliyotolewa hapa, tukayape nafasi ya kuyatafakari, tujifikirishe. Je, na sisi tuliobaki tutakuwa na sifa za Theodora Ntogwa Matangwa, mama mke wa Beato Simpemba? Wajukuu mtayaishi hayo? Watoto mtayaishi hayo kwa vitendo? Wanaukoo.
Ameishi akiwa ni binadamu mwenye upendo, mvumilivu na alikuwa ni mlezi wa kimawazo kwa kila mtu. Mimi alikuwa dada yangu mkubwa, alikuwa rafiki yangu, tulipendana. Kwa kweli kila nikimfikiria nakumbuka tabasamu lake. Ntogwa, she was beautiful toka utoto wake na mpaka Mungu amemchukua na tabasamu la kuitwa baby. Baby. Na ndio maana mzee Mpemba akahangaika hangaika, akajigonga gonga, akashikika. Na haya ndio matunda yake. Leo kisima hiki kimekauka na waliovuna moyo wa upendo sasa wawe sawa na mshumaa wakao. Uwashe mishumaa ya mioyo ya wengine, hivyo giza liondoke katika mawazo ya fikra potofu. Baba Paroko ametusaidia sana kutupa masomo. Ondoeni giza katika fikra zenu za kwamba sasa umoja na upendo wa watoto wote na wajukuu wote muwe na dhambi ya utengano. Manabii na mitume walipata majaribu, hata nyinyi mtapata majaribu. Lakini Mwenyezi Mungu mkimtumainia kama mama yenu alivyokuwa akiwaambia, Mwenyezi Mungu atawashindisha katika majaribu. Lakini kama mtaamua kutekwa na mapepo, na kupeni pole, lakini tutakuombeeni. Marehemu Theodora Ntogwa hakuwa mateka wa dhambi ya ubinafsi. Kwa hiyo sasa, kumwenzi, endelezeni moyo wa kuvumiliana ili mshikamano wenu uendelee kiukoo na kijamii na wananzengo wote. Kwa maslahi ya kuwapa kipaimara cha hekima na busara ya kuokoa umoja wa ukoo, udugu na urafiki wa kijamii, naomba msiba huu utukumbushe kuwa kila mtu aliye juu ya ardhi, kila mtu aliye juu ya ardhi na kila mtu aliye ndani ya kanisa hili ajue kwamba kesho atakuwa ndani ya tumbo la ardhi, kama ambavyo leo dada yangu yupo safarini kuelekea katika tumbo la ardhi. Tuchangie. Sio siku ya msiba ndio tunachanga pesa za kutengeneza, kununua ming'ombe, kununua mchele na masanduku mazuri mazuri, lakini wakati mgonjwa yuko kitandani hatukushiriki. Wale wote wenye mioyo migumu kuelewa washindwe na walegee. Duniani, nisikilizeni vizuri, duniani utajiri wa mali, duniani utajiri wa mali sio rafiki wa manufaa ya kudumu. Pesa si rafiki wa kudumu. Duniani rafiki wa kudumu ni urafiki wenye upendo. Urafiki wenye upendo ndio utajiri wa kudumu usiofilisika katika kipindi cha raha na shida. Simama, njoo. Njoo, usiogope. Hii ni hekalu la Mwenyezi Mungu, ukiita ujue unapata thawabu. Na mimi ndio mjomba wako. Huyo anaitwa Moshi Chasama, ndiyo mtoto wake wa kwanza Ntogwa katika ndoa ya mila na jadi kabla hajaokoka. Huya Moshi Chasama alizaliwa kutokana na mzunguko wa kimaisha wa mila za kindoa kwa Chifu Chasama Msalala. Babu yangu alikuwa matata sana, mzee Fumo ya Ngoso. Hapa Marya nyinyi hamwelewi, Hapa sio jina Malya, ilikuwa inaitwa Malyagabatemi. Machifu wote walikuwa wanakusanyika hapa, wa kutoka Geita wapi na wapi wanakusanyika hapa, panachinjwa ng'ombe, ikaitwa kwa Kisukuma Hamalyagabatemi. DC akashindwa kusema Malyagabatemi, akaita Malya. Ndio akazaliwa huyu mtoto wangu. Huyu ndiyo tunda, ndiyo komando aliyepigana maisha ya wadogo zake kwenye tumbo la mama yake kuwainua. Mungu akujalie amani. Hongera sana, umefanya kazi kubwa. Nenda kakae na mnyonge mnyongeni, mnyonge mnyongeni. Sauti zenu zina choyo, mna wivu. Duniani ukipanda imani ya wema utavuna mema ya wema wa kila unayemfanyia wema. Mapadri wametusisitiza kwa uzito maalum. Leo napenda kutambua mchango wa mtoto Moshi. Muendelee kumwenzi. Huyu ni msichana wa miaka zaidi ya 70. Mnamuona bebi huyo? Anajua maisha. Ukitaka lete ng'ombe 200 tutazungumza. Moshi ni mshumaa uliowasha mishumaa ya wadogo zake kwa imani ya upendo. Na sasa naomba mwangaza wa mshumaa wako Moshi usizimike. Wajukuu zangu wa tumbo, mko wengi mliozaliwa na Beato Simpemba. Mzizi wa tunda la mzee Beato Simpemba ni nyinyi. Mpendane kama siku zote mlivyokuwa mnapendana. Baba Patrick atuhimiza sana kwa kunipa masikio yenu. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aendelee kutupatia baraka zake. Na washukuru kwa moyo wa uvumilivu toka madaktari alipougua huyu dada. Wananzengo wote na washukuru. Msiba umetokea tarehe 18, hamjatutupa mkono. Tuliwasubiria hawa watoto wamerudi na umezao wakaridhia. Ndugu zangu mliotoka maeneo mbalimbali ya ukoo wa Kwiyukwa, chifu marehemu ambaye mimi ndio mrithi wake, naomba tupendane. Na washukuru wote mliochangia kwa hali na mali, na naendelea kuwaomba tuendelee kushikamana na hawa watoto hadi siku tutakapoinua Tanga, na hata baada ya kuinua Tanga. Mama yangu yuko humu ndani, ni msichana mdogo tu, karibu na miaka 95. Ni msichana mdogo tu, anaelekea huko, lakini dada yake mkubwa bibi yao na hawa alikufa zaidi ya miaka 105. Unajua haka kadongodongo haka nako haka kana virutubisho. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa wewe babu utakuwa unaitwa shikamoo, mimi napewa naitwa baby, pole. Asanteni kwa kusikiliza. Ninaomba nitumie fursa hii kusema kwamba safari ya upendo wenu isiishie hapa. Ninaomba tushirikiane katika chakula chetu cha kurutubisha miili yetu. Baada ya chakula cha Bwana hapa, ninawakaribisheni nyote. Ndondondo, ndondondo, anyie mkinimaindi nitawalani. Ninawaomba sote, nawakaribisha nyumbani tupate chakula, tushirikiane, na tutakwenda kumpumzisha dada yetu pale nyumbani. Lakini ninawaomba na ninawaomba leo waume zenu ambao mmewaacha nyumbani Wajukuu zangu mwambieni kwamba huku kuna Babu Shibuda. Kwa hiyo naomba tushirikiane, tufurahi kwa pamoja. Baba ametuhimiza, baba padri, hatuna sababu ya kuwa na majonzi. Siku na saa ya kuanza historia mpya Mama Ntogwa imekamilika. Kitabu kina ukurasa wa kwanza na wa mwisho. Kitabu kimekamilika. Amina Mabeja.
Asante sana. Asante sana.